Promotion imerudi tena kwa mara ya pili mwaka huu kuwaletea pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa. Pambano hilo litamkutanisha, mimi namuita Jitu Baya, ambaye anatumia mkono wake mbaya kufanya majeruhi kwa watu wengine. Ni Dullah Mbabe atakutana na Alex Kabangu, bondia ambaye sasa hivi yupo kwenye kiwango kikubwa sana na akiwa akishikilia kidunia namba 19 na namba 119. Bondia huyo anakuja kukutana na Dullah Mbabe katika mechi ambayo tunasema kiboko ya wageni. Pambano hilo linasindikizwa na mechi moja tu, kama menikadi ya pili inakutanisha Cosmas Cheka dhidi ya Issa Nampepeche. Hii ni dabi zaidi ya Simba na Yanga. Kwa sababu nazungumza hivyo, hawa jamaa washatafutana we mpaka imefikia pointi mimi nimepata shida sana kuwakutanisha, kuhakikisha kwamba wanakutana kwenye kamba nne ambao ringi hiyo siku ya tarehe 9 mwezi huu, yani ni Jumamosi ijayo. Mbele yangu ukiwaona watu kama hawa nimewaleta hapa, manake nimewaleta waambie wananchi wamejiandaaje na wanathibitisha vipi katika kuwaambia wananchi kwamba walivyojiandaa. Kabla ya kuendelea kusambua zaidi, wacha nimwite Cosmas Cheka aongee na wananchi ili awaambie kajiandaje. Karibu Cosmas.
Ngoja nivue mahani kwanza kabla ya salamu watu wanione vizuri. Habari za saizi ndugu zangu, waandishi wa habari, wapenzi wote wa boxing.
Watapigana.
Okay. Habari za saizi ndugu zangu, wapenzi wote wa boxing na waandishi wa habari wote mliokuwa hapa. Da, ngoma imeiva, yani ngoma imeiva sana kubuli inataka iipuliwe watu wale. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kuongea sana kwa sababu sitaongea kwenye pembe nne kwa sababu maongezi yakiwa sana atakuwa yote ladha ya mchezo. Ila napenda kuambia kwanza wapenzi wangu wa boxing kwamba niko safi, niko fiti, nimejiandaa chini ya kocha wangu Daudi Muonzi na makocha wangu na watu wangu wote wa gym wanaonipa support, kwamba napenda kuambia hata waliokuwa mbali pia kwamba wajue nimerudi, nimerejea. Yani yale mambo yangu sasa yote, sababu ndio ukikaa sana, ukikaa nje kidogo boxing, watu wengine wanakuwa wanapenda ladha zako, watu waliokuwa kwenye boxing hawana ladha. Nimerudi, nimerejea na nitazidi kuonesha ladha. Napenda kumwambia mdogo wangu kani kayavamia, sio kuyakanyaga. Yeye kuna kuyakanyaga na kuyavamia. Huyu kayavamia, yani kaingia chumba cha wanajeshi, afu yeye kavaa sare za jeshi, Yesu askari. Kinachofuata nini? Kuruka kichulachula mpaka basi. Ndio nitachomfanya huyu mtoto, ama kingine cha kufanya, kwa sababu sina maongezi sana kuongea, kwa sababu najua anaongea sana. Kosi kanikimbia, Cosmas Cheka kanikimbia. Takimbia vipi mimi bingwa bwana? Bingwa sasa akamkimbia, akamkimbia, akamkimbia mtu ambaye hawezi kuwa bingwa, hajafanya maajabu yote kwenye boxing. Itakuwa ngumu. Sina uchungu na boxing, kwa lazima tumuoneshe boxing inavyochezwa. Ila najua kwa maongezi aliongea alinipa wakati mzuri sana kuweza kufanya mazoezi, kwa sababu najua kitu gani cha kufanya kwenye ringi. Asanteni sana.
Waambie Watanzania upoje.
Haya bwana, mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilikofikia. Nimemsikia maneno yake Cosmas Cheka, anaongea sana kama mwimba taarabu au vipi bwana? Nachopenda kusema siku ya tarehe 9 mwezi huu Cosmas Cheka ajiandae. Au vipi bwana? Hizo kauli zake zote za mtamrudia yeye mwenyewe. Yaani nitampiga vibaya yani. Kosa ana nguvu za kumpiga sana Mpepeche. Hana maajabu yote Cosmas Cheka. Au vipi bwana? Nitampiga vizuri na watu wote watafurahi. Napenda mashabiki wangu waje siku kwa wingi waje kuona Issa Mpepeche afanya nini. Siku tarehe 9 katika ukumbi wa PTA Sabasaba. Nitampiga kama bei Cosmas Cheka. Asumbui yani. Yaani amalize round nasema yani. Naweka huo watu wote mtafurahi na mashabiki zangu wote, watu wangu wote Mwananyamala, Mwananyamala stand up, watu wote watafurahi. Cosmas Cheka nampiga vibaya yani. Kazi kazi. Kocha wangu Big Light kazidi kunipa maujuzi, niko fit, niko vizuri. Yaani mechi hata kwa leo yani Cosmas Cheka asumbui. Hana maajabu Cosmas Cheka. Niko vizuri, nimejiandaa vizuri. Nitapiga KO mapema sana Cosmas Cheka. Na imani hiyo na naongea hapa, watu wote wanasikia. Cosmas Cheka atafurahi. Kazi kazi. Songee sana, ni hayo tu. Mapema sana maliza mechi.
Daudi, kocha wa Cosmas Cheka, waambie wananchi kwamba umemwandaje kijana wako ambaye anakutana na gari gumu. Karibu Daudi.
Gari la taka. Mimi nimemwandaa vizuri Cosmas Cheka. Namwambia Issa Nampepeche nachomwambia. Akimpiga Cheka, mimi namkabidhi banda langu.
Yeah?
Mimi nimemaliza. Sina sababu ya kuongea sana.
Rudia, hajasikia vizuri.
Namwambia Issa Nampepeche akimpiga Cosmas Cheka mimi namkabidhi banda langu. Yeye na Big Light watakuja kuishi.
Kocha umesikia? Big Light karibu pale, kocha wa Issa Nampepeche. Tuambie umemwandaje bondia wako na unamsikia?
Habari zenu mabibi na bwana. Mimi naizungumza hapa ni Ibrahim Kamwe, nimezoeleka kwa jina la Big Right. Katika pambano la tarehe 9 mwezi wa 10, wale wasiokuwepo Dar es Salaam waliokuwepo wapi, mimi nawaambia wanunue kabisa tu mabando yao ya visambuzi vya Azam wapate kuangalia, kwa sababu itakuwa ni pambano zuri. Cosmas Cheka yuko na mwalimu mzuri Daudi Muonzi, na mheshimu ndugu yangu. Cheka naye anajua kwamba amekivaa kisiki kigumu, kwa hiyo na amejiandaa vizuri. Ila kwa Issa pambano hili hapa Kosi anapigwa, anapoteza. Na anapoteza kwa nini? Kutokana na kuwa dogo ana uchungu. Mmoja hajacheza muda mrefu na watu ambao wanamkimbia kimbia. Maana Kosi karuka ruka we. Tumshukuru sana Kaike kwa kutukutanisha. Na Kaike lipambano kasema bwana, kama kuna watu walishindwa kuliandaa mimi nitaliandaa. Na kama wanasema Kaike sijui babaishaji, Kaike anafanya hivi, anafanya hivi. Jamani, Kaike katika pambano hili hapa amesimama, amenyoosha kila kitu kishamaliza. Ni tunadaiwa sisi tu tufanye kazi pale ulingoni. Tunamshukuru sana Kaike Siraju na kampuni yake kwa kutuonyesha ushirikiano mzuri ili pambano lifanyike. Cosmas, bwana, ukimpiga Issa Nampepeche, mimi sina kitu kikubwa kama mwenzangu anaweka banda lake lile pale la ulisi.
Kocha.
Mimi naika gari yangu bwana, nayo Toyota Succeed mpya TDK,
Kocha mimi gari ninayo sasa.
na kuongezea gari nyingine na hiyo nyingine utaifanya Uber na kuongezea mimi.
Kocha mimi na gari tatu unajua. Asante.
Lakini kama ukimpiga yani, ukipigwa nadhani ambulance itakuwepo kubwa, ipo kubwa.
Tena kwa Kabunji.
Sasa tumeandaa ambulance tatu, anasema ameandaa ambulance ipo pale.
Ah, kabisa. Ambulance haikosi.
Tutakuja kukuangalia Muhimbili, nitakuletea machungwa.
Hii mechi ndo nimesema zaidi ya Simba na Yanga. Na makocha wanaonesha dhahiri shairi kwamba wamejiandaa vizuri na mabondia wao wamejiandaa vya kutosha. Mimi maneno huwaga sina katika zaidi ya kuambia kamba nne ndo zitaamua nani atakaa na nani atakuwa bingwa, kwa sababu mechi yoyote ile iliyokamiwa sana zinazoumia pale gloves tu na sura ya mtu, na gloves ile na ohms watapigania ohms 10 hao. Ikifika target inafikaga hata kilo 50 kwa mara moja, ndio unasikia fuse zimechomoka. Kwa hiyo tunategemea lolote linaweza kutokea siku ya pambano. Jamani, mimi nawashukuru sana, ngoja nimkaribishe main card Dullah Mbabe. Nakushukuru sana Cosmas, nakushukuru sana Issa kwa kuja kocha. Tutakutana kesho kutwa kwenye kupima, na Mungu akipenda tutapimia pale Las Vegas tarehe 8. Tarehe 7 tunampokea Alex Kabango Airport. Waandishi nitawaomba tena tarehe 7 tukutane, tukampokea Alex Kabango Airport kwa sababu anakuja kukutana na Jitubaya. Dullah Mbabe.